Hata uwapo gizani.
Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya eChurch Global kutoa shukrani kwa jinsi ambavyo mmesafiri pamoja nasi mwaka 2020 na kuwaomba muendelee kuwa pamoja nasi kwa kipindi cha 2021. Disemba nilikuja kwa ombi la kuchangisha kidogo kwa ajili ya watoto wale wa New Hope for Girls Organization kule Tanzania, ambao ni watoto yatima na ambao tunashirikiana pamoja nao. Na Mungu amekuwa mwaminifu, na nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao mlishiriki pamoja nasi. Tumepokea misaada sehemu mbalimbali, Mungu awabariki sana, michango ya fedha, lakini kipekee tumepokea kutoka Tanzania, Kariakoo tumepata nguo, magauni ya watoto 11 mazuri sana. Tumepata fedha, tumepata sanitary pads kwa ajili ya mizunguko, maana watoto tunawasupport ni watoto wa kike kwa sababu ya mzunguko wao wa mwezi. Kwa hiyo kuna watu wamejitolea na nguo tumepata,
Hivi ndio vitu ambavyo umeniagiza, nimeweza kununua kama mtakavyoona hapo. Kuna sanitary pads box hizo ziko 10. Alafu hapa chini mtaona kuna hizo wanaziita skin tights, ziko pea 2. Alafu utaona kuna aina mbalimbali ya pants kwa ajili ya mabinti. Nilichanganya hivyo ili waweze kupata design na mitindo mbalimbali waweze kufurahia nao maisha.
Lakini tumepata fedha ambayo iliwasilishwa taslim na Secretary General wa eChurch Global, Engineer Emmanuel Anganisia. Namshukuru sana ambaye alienda physically kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe sana, kama mnavyoona kwenye picha. Lakini pia familia ya Dr. and Dr. Makota ambao waliambatana pamoja na Anganisie. Mama Makota, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa sababu nyie mlikwenda physically na baba ambaye alishiriki pamoja nasi. Nyie ni familia kubwa sana ya eChurch Global. Mungu awabariki. Tunashukuru uongozi wa eChurch Global, uongozi wa New Hope for Girls kwa jinsi ambavyo tumeweza kushirikiana nao japo kwa uchache, lakini Mungu ametubariki sana. Nawashukuru wale kutoka Marekani ambao wamewasiliana na sisi na kutuunga mkono, kutoka hapa Norway, kutoka Denmark, kutoka Tanzania, maeneo mbalimbali. Mungu awabariki sana. Na kuna mmoja alini text akasema, mchungaji, na mimi nataka this time ni mvalishe Yesu nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine akasema nimpe Yesu chakula. Bwana Yesu asifiwe sana, maana katika kipindi kile tulikuwa tunafundisha somo hilo. Kwa hiyo Mungu awabariki mno. Tunawapenda sana. Tumeshare hizo picha kidogo na tunawapenda sana sana. Na wale ambao majina yao tunayo, ambao mmechangia na majina yenu tunayo, tutajaribu kuwasiliana na nyie tuwape details zaidi kwamba kilipatikana nini na tulipeleka nini, kwa sababu ya transparency. Lakini kwenye jukwaa hili hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu ni wachache sana ambao wanahusika direct. Lakini hatufungi milango. Wale ambao mmeguswa na huduma hii ya kuwasapoti watoto, tutaendelea kurudi kwenu. Kuna namba zetu za sadaka hapo zinapita. Kama umeguswa na hii huduma ya watoto, tunaomba utoe sadaka kupitia eChurch Global. Kuna namba zinapita hapo za Norway na namba za Tanzania. Hatuna PayPal bado, lakini ukiguswa tunaomba ufanye namna hiyo. Na unaweza ukaimark sadaka yako kwa ajili ya orphans. Unaweza ukaandika tu it's for orphans only, na sisi tunatii na tutafanya namna hiyo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki katika mwaka huu wa 2021 katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hatua wao kubwa kubwa wao.